Wimbi la matukio ya mauaji yanayoendelea katika jamii inaelezwa kusababishwa na upungufu wa thamani ya utu wa binadamu baada ya jamii kutokuwa na hofu ya Mungu. Henry Mabumo anaangazia ripoti hii kwa undani zaidi.
Matukio ya mauaji yamekuwa yakisikika mara kwa mara katika baadhi ya maeneo nchini na hivyo kuleta hofu katika jamii. TBC imekutana na kasisi kiongozi wa kanisa la Mtakatifu Albano Anglican Tanzania, Padri Jacob Kahemele, ambaye amesema matukio hayo yanasababishwa na jamii kukosa hofu ya Mungu.
Kumekuwa na ukosefu wa hofu ya Mungu. Hakuna jambo linaloweza kumstua mwanadamu kuona thamani ya mwanadamu mwenzie, na ni wito wangu kwa viongozi wenzangu wa dini, nadhani nimefika wakati wa kujaribu kutafakari upya utume tulioitiwa, kama tunautenda sawa sawa na maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haielezeki ni kwa namna gani ambapo wahubiri wanaongezeka halafu jamii inazidi kuonekana kuwa ina deteriorate, inashuka kabisa.
Kisha akagusia swala la matukio hayo kuwa kielelezo katika jamii.
Matukio haya binafsi nayaona ni kielelezo cha shida fulani zilizoko katika jamii, kwamba tunaishi katika jamii yenyewe matatizo ambayo pengine hayajashughulikiwa. Tunaishi na watu ambao wana msongo mkubwa sana wa mawazo na pressure za kimaisha ambazo zinakosa kushughulikiwa.
Sheikh Alhadi Musa Salum ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anasisitiza kuto kukubalika kwa vitendo vya mauaji nchini.
Ni jambo ambalo halikubaliki, ni jambo ambalo la kulaaniwa sana. Mauaji haya kwa nini yanatokea katika kiasi hiki? Mbona hayakuwepo huko kabla? Ni waombe sana viongozi wenzangu wa dini, tufanye dua.
Kisha akatoa wito kwa jeshi la polisi.
Jeshi la polisi kwa ujumla wake waendelee kupambana na wote ambao wanahusika, wahalifu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika na mauaji haya ambayo yanaleta taswira mbaya kwa nchi yetu, nchi ambayo inasifika kama ni nchi ya amani.
Wanasaikolojia nao wakatoa neno kuhusu vitendo hivyo.
Binadamu ana matarajio mengi sana kwenye maisha. Yale matarajio yanapokutana na uhalisia au yasipotimia, anakuwa na maumivu ndani yake, anaamua kufanya vitu ambavyo anavifanya, na ndio maana unaona kesi zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Tiba ni kurudi kwenye misingi. Haya matukio hayakuwepo zamani, yameanza kuibuka sasa hivi. Maana yake nini? Maana yake kuna misingi imebomoka hapa chini. Misingi kwa mfano kwenye malezi, kwenye nyumba za ibada.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam hawakubaki nyuma, nao wakaweka wazi chanzo cha mauaji.
Swala la maisha linasababisha mtu mpaka kufikia hatua hiyo, kufanya matukio ambayo ni ajabu, mpaka kudiriki kumuua mwenzako kisa upate pesa.
Hamna vita mbaya kama vita ya tumbo. Yaani unapokuwa na njaa lolote lile unaweza ukafanya, ndio maana inatokea mambo kama hayo.
Henry Mabumo, TBC, Dar es Salaam.